Kuishinda roho ya dunia.
Sema tena.
Kuishinda roho ya dunia.
Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Tusipoishinda roho ya dunia, hatutapata ushindi kwenye maisha yetu ya wokovu. Yatupasa kuishinda roho ya dunia ili tupate ushindi mkamilifu wa kila siku. Ushindi wetu mkamilifu wa kila siku, iwe kiuchumi, iwe kifedha, iwe kibiashara, iwe kiroho, iwe kimwili, huwezi kupatikana kama tujapata ushindi juu ya roho ya dunia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka Biblia inasema roho ndio itiaye uzima, mwili haufai kitu. Sema roho ndio itiaye uzima,
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Sema haufai kitu.
Haufai kitu.
Sema haufai kitu.
Haufai kitu.
Yaani kinachofanya mwili ufae ni kwa sababu kuna roho inayotia uzima. Kinachofanya huu mwili uonekane wa maana, huo mwili unafaa, japokuwa wewe hujui. Kuna watu wanahangaika na mambo ya mwilini sana. Wanahangaika kupendezesha mwili, wanahangaika kufurahisha mwili, wanahangaika kuogesha mwili, wanahangaika kupodoa mwili, wanahangaika mpaka kuuchubua mwili uonekane wa maana. Lakini nataka nikwambie, bidii hiyo tungekuwa tunaitumia ya kuhangaika na roho, na roho zetu ama na roho iliyotoka mbinguni, nataka nikwambie tungekuwa washindi wa kila siku.
Amen.
Naona huku nyuma mmesema hata amen. Ngoja nirudi huko. Kwa hiyo naongea na nini, si ndio? Naongea na nini? Huku mbele huku washaona hivyo tayari. Washaona hivyo tayari. Kwa hiyo roho ya dunia ni roho ambayo inayowafanya watu kuendeshwa kwenye mambo ya dunia, inayowashikilia watu duniani. Roho ya dunia ni roho ambayo inawaendesha watu, inawakontrol watu duniani. Naomba uandike tafsiri hizo zote hizo. Roho ya dunia inawafanya watu wasahau kwa hapa dunia hii ni ya muda. Inawasaulisha watu kupajua hapa ni pa muda. Kuna mtu ananielewa? Roho ya dunia kazi yake ni kuwasaulisha watu na kuwafikirisha wakifikiri hapa ndio mwisho. Inakusaulisha kwa habari ya mambo ya kimungu na kukukumbusha zaidi kwenye mambo ya kidunia.
Amen.
Roho ya dunia inawashikilia watu waliotoka mbinguni wasiyatimize yale mapenzi ya Mungu waliotumwa kuyatimiza hapa duniani. Roho ya dunia haitaki uyatimize mapenzi ya Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa eh?
Amen.
Roho ya dunia kazi yake ni kuvuvia mambo ya duniani. Kazi yake ni kuvuvia mambo ya duniani. Na kukukosesha na mambo ya kiroho. Roho ya dunia kazi yake ni kukutenga na Mungu na kukufanya kuwa rafiki wa dunia. Roho ya dunia inamfanya watu wanakuwa maadui wa Mungu na kuwa rafiki wa dunia. Roho ya dunia kazi yake hairuhusu umiliki wala kutawala, bali yenyewe ndio itakutawala na kukumiliki. Sema amina.
Amen.
Kama naongea na mtu hapa leo.
Amen.
Watu wa katikati hebu wapite, watu wa huku nyuma nirudi huko mbele. Watu wa katikati huku nyuma, huku mbele huku hawaelewi. Huku nyuma hebu washinde, endelee kuwashinda. Hebu nisikie watu wa huku katikati, nisikie amina kubwa ili nirudi huko mbele.
Umeona watu wa huku nyuma, hebu wapiteni kwa kelele zenu. Nimejua sasa nitakuwa natoka kule nasimama maeneo haya. Yaani mimi nitakuwa natoka kule mbele, nasimama maeneo haya tu.